Mbalimbali huko mjini. Basi ndo ameshaingiza siku, anapokea mshahara, siku zinakwenda. Alishaacha kazi ya kijeshi baada ya tukio la kifo cha daktari. Nafikiri kuna makosa alionekana kwenye ile operation, mara ikawa ndo team leader, akaachishwa kazi. Sasa kazi imeisha majira ya jioni. Huyu bonge huyu ni mkuu wake wa kazi Natashi anafunga ofisi. Kuna wauni uwaga wanakuja kuchukua cha kwao. Pimbi wewe, tulia bonge, kaa chini. Yaani jamaa ndo zao, wanakuja kila baada ya mwezi, wiki mbili, wanavamia tu na jamaa, tembezea jamaa kipigo, wanachukua vinywaji, wanachukua pesa. Sasa kumbe leo kwa bahati mbaya Tasha alikuwepo. Kaambia sema acheni boss. Hey. Hawamjui. Hawamjuagi. Ah, bonge anashangaa nini? Piga! Vunja tu vidole. Vunja viguu vimiguu. Pinda visigino. Ah. Dakika moja tu. Bonge wanamuita Niki. Ah! Niki akona ye. Yeah! Ase bomba. Alikuwa jiwe kama jamaa anatembeza mkono, mbona boya boya tu hapa.
你们
Ah, hujaumia? Nasema sijaumia master. Toka sikio kwa marafiki. Sasa huku shuleni ambako mtoto Teddy anasoma, alitokea kupendwa na mwalimu mmoja anamuita Vicky.
时放学都是
Ah, mara zote alikuwa anapenda kupiga naye story. Leo alikuwa anauliza mtoto, hivi wazazi wako wako wapi?
我没有妈妈。
Mtoto anasema mimi sina baba wala mama. Walipoteza maisha miaka miwili iliyopita. Still bado mtoto anakumbuka lile tukio, hajasahau. Vicky alimpa pole sana.
来，龙哥，你替我解围，我先去喝酒啊。
嗯，我要开车。
Basi jamaa leo alibidi mpe jamaa kinywaji. Niki kamuita Tash, kaa mezani, pata unywaji ambao mapimbi najua sasa hawatakuja tena hapa.
赌钱赌输了，你看我干什么？
Utafanya kazi hapa lini?
该。
Hapa muda wote. Sijui ukaniacha siku moja. Wakaja ukuta huku nitapata shida. Jioni jamaa alikuwa zake nyumbani, anaimba imba ile nyimbo, maana mtoto kuna nyimbo anapenda kuimba mara kwa mara. Kwa naye ameikariri. Anairudia rudia tu na
大叔，听。
Brother Tasha, Uncle Tash, nikuimbie? Naona kama nataka kusikia.
好啊，
Niimbie.
When I was young, I listened to the radio, waiting for my favorite song. And I listened to the radio, waiting for my favorite song. When they play, I sing along. It made me smile.
Haya, nyimbo ambayo mtoto anapenda sana kuimba, anasema alipokuwa mdogo alikuwa anakaa kwenye redio akisubiri nyimbo aipendayo iimbe, na pindi anapoanza kuimba basi huimba naye hufurahi.
Long ago.
唱的真好听，
Amekuwa akipenda nyimbo hii. Anamuuliza nani kakufundisha nyimbo hii?
这首歌。
Tasha anamuuliza mtoto. Hasa akamfanya mtoto hisia zake kugusika sana. Anasema babangu alinifundisha nyimbo muda mrefu sana. Mara zote baba alikuwa akimkaririsha nyimbo hii huyu mtoto. Kwa akaikariri mara zote na amekuwa akiimba siku zote.
甜甜啊，这首歌
Anakumbuka siku moja babake alimwambia, mwanangu Teddy, hii nyimbo usije ukaisahau hata siku moja katika maisha yako.
了吗？
Usisahau hata mara moja. Akasema sawa.
甜甜，
Okay. Kwa ni muda mrefu umepita, ajua kwa nini babake alimsisitiza sana asisahau nyimbo hiyo. Tuache hilo. Jioni hii
水还烫吗？
jamaa alikuwa anamtengenezea bibi mtoto nywele. Acha bana utani na maji. Hey! Basi kuna huyu mgeni mara zote amekuwa anapenda kuja hapa kwa sababu ana urafiki wa karibu sana na mtoto toka alivyosikia kwamba Teddy hana wazazi.
明天是不是就不给你洗头？
Haya, urafiki wake na mtoto ni mkubwa sana. Kwa hiyo huyu binti wanamuita Vicky ni mwalimu wa bibi. Amekuwa anakuja mara kwa mara, kwa urafiki wao ukaongezeka kati yake na mtoto.
李老师
Sasa amekuwa karibu zaidi pia kwa mzee mzima Bwana Tasha.
上来了。
Sasa ukalale, usome, kishamaliza ulale.
睡觉。
Ni majira ya jioni. Teacher amekuja. Lakini pia teacher ameleta ripoti.
单。
Ni ripoti ya shule.
甜甜的成绩特别好，
Anasema maendeleo ya mtoto sio mabaya. Yuko vizuri.
不知道该不该讲。
Ana bidii. Lakini ili swala la kutokuwa na wazazi kidogo, naomba nifahamu nini kilisababisha Teddy kutokuwa na wazazi?
和甜
Teddy.
的确不是甜甜的父亲。
Basi anasema mimi nilikuwa askari, akaanza kumpa dishi. Alipokuwa katika ile operation maalum ya kiserikali ya kwenda kumsaidia daktari anamuita Wong Seyang. Ule mlipuko ulipotokea, basi dokta na mke wake walikufa. Kwa serikali ilipata hasara kubwa sana ya kumpoteza mtu muhimu kama huyu, ambaye pia kulikuwa kuna kodi maalum wanazo. Kwa serikali pia ilipata hasara, ile silaha mpaka leo haijafanikiwa kuendelea kwa sababu hizo kodi alikuwa nazo dokta, na dokta amekufa.
这小孩怎么办？
Sasa anasema baada ya hapo walijaribu kupeleka hospitali, lakini jitihada ziligonga mwamba, walikufa. Baba na mama wa mtoto Teddy walikufa. Akawa amebaki Teddy peke yake. Hapakuwa na watu wa karibu tena kumsapoti Teddy kimaisha, kimasomo na vitu vingine, ingawa babake alikuwa ni mtendakazi wa serikali.
如果今天你离开了这里，RBI 的所有荣耀与你无关。
Anasema baada ya hapo alipokuja basi barua ilikuja na alitakiwa kuacha kazi kwa uzembe ambao alikuwa amesababisha. Kwa jamaa alifukuzwa kazi, akapoteza kazi na alifanya maamuzi binafsi ya kuamua kumchukua mtoto Teddy na kumlea.
我是队长，
Anasema ni miaka 2 sasa imeshapita, na ndio maisha yangu, nilikuwa nikiishi maisha ya kutafuta kazi hapa na pale, vibarua vidogo vidogo, tunaendelea.
那是我，所以
Kwa jukumu nililonalo sasa hivi ni maisha yangu na maisha ya Teddy, basi kumfurahisha.
一照顾甜甜的。
Bibi akasema huu ni moyo mzuri sana, moyo mzuri sana. Basi siku nyingine tena,
没。
hapa ni nyumbani kwa kina Viki. Huyu ndo babake. Kumbe Viki babake ni bwana Philip Chen, ambaye ni watu ambao wanamfahamu sana marehemu Park Yang. Ni moja kati ya kundi la bwana Park Yang, wale waliogawanyika. Huyu ndo kiongozi wa kundi la pili, wanamuita bwana Philip.
爸爸年纪这么大，
Wako mezani na ni mtoto wake kike pekee, nampenda sana. Ambaye mwanangu, najua babako anakupenda sana.
爸，
Na baba anafahamu.
我都跟你说了多少遍了，不感兴趣。
Lakini kama unavyofahamu, miaka 2 iliyopita nilikuwa na mipango thabiti kwa ajili ya swala la kwenda kuongeza masomo nje ya nchi.
每天爱的。
Yaani nikaongeze elimu zaidi.
要是你妈妈还在的话，
Kama kwa jinsi unavyopenda wewe. Lakini mimi nafikiri babako na vitu vingi ungeliweza kuvisimamia.
好了好了，不说。
Babako na pesa, ni tajiri na vitu vingi ambavyo anaweza kuvisimamia.
红烧肉好吃，哈哈。
Binti anaga mama. Baba ni tajiri. Sasa baba anatamani binti yake asimamie baadhi ya vitu vyake, lakini binti haiko tayari. Maana biashara nyingi za baba ni makasino na mambo mengine kama hayo. Sasa tunakuja upande mwingine pa. Hapa ni kwa mtaalam wanamuita Bwana Les Kiang, ambaye ni marehemu ndugu yake na marehemu Park Yang. Ameacha ndugu zake wawili. Anayemiliki kundi sasa nusu ni Les Kiang. Kundi ligawanyika. Bado anadiligi na ile issue ile ile ya brother yake. Anatafuta kodi. Alimuita daktari mmoja.
10 days.
Jamaa anamuita Dani ndo kapoti. Wewe doctor unafanya nini wewe? Dani ni ndugu yake na Les.
01 will be ready.
Nipe muda kidogo tu. Kuna kodi unazijaribisha. Oh, 04.